Maiki yenye betri sawa.
Washangazi wajue,
Kwamba
oh, wewe ni mshindi. Oh, washangazi wajue, oh, wewe ni mshindi.
hebu tuache kidogo. Naona kama amekuja kivingine. Ni huyu tunayemfahamu au ni mwingine? Ambadilika eh? Leo atakuwa alilala mbinguni ndio akashuka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Basi atuambie siri ya kupendeza leo. Karibu. Kazi ulionayo ni kutuambia kwa nini uko hapa umependeza hivi, lakini pia utuletee wageni, maana sisi hatuwajui. Kama sio wa kwako, basi tutajua namna ya karibu. Mawili tu, sio mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema wageni wote waliomsindikiza mje msimame naye.
Mimi umenichora kwenye vitanga vya mikono yako,
Wageni wake wote, wageni wake wote kasoro mmoja tu asije,
ikiwa naomba Baba
lakini wageni wengine nafikiri mtanielewa, mwingine atatambulishwa baadaye.
ili nipone, ila hutoniacha Baba ili niangamie.
Wageni wanaokuhusu wote, yaani sisi tunakujua. Kwa wageni wote wanaomuhusu Alpha, njooni hapa. Hata wale wanaotoka Msumbiji, Marekani, njooni hapa. Basi mambo mawili ya kufanya tu. Moja, kujitambulisha, wengine hawakujui, na leo umebadilika, hata hawajui nani. Kwa nini uko hapa? Nini unataka kuambia? Na tatu, hawa ni kina nani? Hivyo tu, hawajitambulishi kuna muda wao. Hawa ni kina nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alpha Kiria. Yuko hapa pembeni yangu ni kakaangu mkubwa anaitwa Albert Kiria. Yuko hapa dada yangu anaitwa Anet Kiria. Yuko hapa ni rafiki yangu. Na hapo unaoona ni wageni wangu.
Amen.
Haleluya. Baada ya kusema hivyo, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hapa mbele hata sio parahisi hivyo. Pigieni kwanza makofi. Kama unafikiri ni rahisi, wewe njoo wewe. Na mzee mmoja aliniambia nakuja kanisani kwako, ambaye huwa ananioshea magari yangu.
Akaniambia anakuja kanisani, ila sitaki kusimama mbele. Usikie, usio ukanitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Alfa, ningekuacha kule nyuma, ila leo imekuwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu wanapendeza, si ndio? Haleluya. Nafikiri kanisa mnajua utaratibu au yale tuliyotangaziana kwamba kuna mwenzetu hapa ambaye amepata neema.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwenye dunia kuna matukio mengi, kuna kuzaliwa, kuna ndoa, kuna vitu ni vingi. Kwa hiyo katika hatua mojawapo ya maisha anayoielekea yuko hapa Alfa, na ndio maana unaona hapa kapendeza kuliko sisi wote.
Amen.
Yesu asifiwe. Ni siku yake pia maalum.
Amen.
Kwa hiyo wakati uliopita tulisema kwamba amepata mtarajiwa wake na hata alikuja na tumepata mawasiliano na wachungaji wao. Kwa hiyo leo yule ndugu akasema huko kanisani kwenu huko kuna vijana, na ninavyompenda huyu mrembo wangu cheupe wangu, nikifanya mzaha hapa kuna watu watamchukua. Na ukiona kijana amenuna hapo ujue ndo alikuwa anamvizia vizia. Haleluya. Akasema kwa kweli lazima nije, akanipigia simu pia, askofu, lazima nije. Kule Uchagani unasema ukiwa na mgomba, kama una ndizi umeishika mahali unaifunga kamba. Sijajua kule kwenu inakuwaje, lakini tunafunga ndizi ile. Ukikuta ndizi imefungwa tu usiikate, ina mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo naye akasema Bwana, nakuja kufunga na nakuja mbele ya watu ili wajue.
Amen.
Kama yule anayekodoa macho pale ajue.
Amina.
Haleluya. Kama ulichelewa chelewa, basi amekuja huko kama mwewe anamnyakua. Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa sababu hiyo, baada ya utambulisho huu akasema kuna dada, kuna nani na tuna hatua itakayoendelea. Nitaomba mrudi tu, ninyi mtakuja kusemwa na watu ninyi wageni wetu mahali fulani, rudini tu, wapigieni makofi.
Rejesha amani, rudisha heshima, wajue.
Haleluya. Wengine mnawafahamu hapa, ila leo nilikuwa nafikiri Alfa ni huyu, kumbe kuna Alfa pacha. Haleluya. Yesu asifiwe. Na naomba basi kabla hatujaendelea, rudi kidogo. Unakuja kuomba leo, tunataka kwanza utuambie umekuja hapa, umesimama, unataka kutuonyesha nini leo? Unataka kutuambia nini leo ili tukupe nafasi?
Nimekuja kumtambulisha na kuvikwa pete.
Semaje?
Nimekuja kumtambulisha na kuvikwa pete.
Sasa nyinyi mmeshaelewa, sasa mnataka adondoke.
Elewa bado. Tunataka kuelewa.
Mmemwelewa?
Ndio, anamtambulisha mjomba wake au nani? Amesema hapana.
Mjomba wake? Okay, sawa. Yaani umesema vizuri. Wewe ungefaa uwe mbunge wa nani? Haya.
Amekuja kumtambulisha.
Mchumba wangu.
Sasa wakati ITV wakiwa hewani na BBC na wapi, utaenda kutuletea, sijajua yuko huku. Okay, wakati ule kama yupo wewe utaangalia tu, kuna mtu amefunga na maombi pale. Kwa hiyo ukishangaa unakosea njia kwenda kumchukua James pale, mimi sijui. Pita hapa taratibu ukamtafute huyo, utuletee unayetutambulishia, tujue yupo au hayupo. Tafute.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki.
Sasa vigelegele ya vipi?
Kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana, leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana, wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana,
Endelea kidogo bwana.
watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana, imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana, imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
Tusimame kidogo. Wanauliza imekuwaje jamani? Unaruhusiwa kupiga picha mpaka ziishe kwenye simu.
Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu. Leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu.
Mpaka ziishe kwenye simu. Leo ni leo.
Ipo siku watabaki.
Wote tuseme karibu. Semeni karibu Yerusalemu mpya. Waambie warembo bado wapo. Haleluya. Yesu asifiwe. Basi ndugu yangu, kwa kuwa umekuja sasa, maana ni wakati ule ulikuwa bado hujaeleweka kama una nia ya dhati, lakini hiki unachofanya leo kina msisitizo kwamba Bwana, iwe iwavyo, hapa nataka kudhibitisha kweli huyu ni wangu. Lakini ungechelewa. Unajua tunaelekea mwaka wa serikali huu wa mahesabu. Ungeshangaa kuna kijana hapa, umeona yule kijana anayekodoa macho kule, umeangalia vizuri, inua tu. Alikuwa ameshawaza siku nyingi, amewaza kaanza kuzungukia, lakini una heri, unacheza na gap, umewahi. Na mtu akishavikwa pete bwana, ujue tu anakuambia Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Basi naomba ile kamba ulioleta ya kumfunga iko hapa, ndio hiyo hapo. Sasa hebu ionyeshe jamii,
Wow.
ionyeshe vizuri kabisa. Leo hata kama kuna mchawi, mpigieni simu aje hapa achukue matukio. Au aliyesema hii nyumba haitakuwa na harusi, Leo kaka mkubwa ujiandae na suti ya harusi. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Hebu kuna vijana wako kule, hebu inua juu kabisa waone. Waone kabisa. Waambie hii ukimaliza imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naomba nimlete mchungaji Besti hapa aombe kwa ajili ya ibada hii maalum, alafu tufanye hii, waimbaji ndio wataja watakuja. Lakini wanawake, mna wimbo wenu, ule wimbo nitauhitaji sana uimbwe.
Haleluya. Haleluya. Basi ngoja tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunasema asante. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu, asante kwa jambo hili tunaloleta mbele zako. Ni jambo la furaha, ni jambo la baraka e Bwana. Asante maana muda huu na majira haya Bwana, ninaomba uwepo wako na nguvu zako zikawe pamoja nasi. Kipindi hichi Bwana nakiweka mikononi mwako Baba, ukashughulike pamoja na vijana hawa, patie nguvu, wawezeshe, ulinzi wako kwa pamoja nao, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Amen. Naomba hiyo pete. Naomba fungua Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6 mara moja. Sema neno hapa, alafu twende wape hatua inayofuata. Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6. Kwa nini pete? Kwa nini pete? Asante ndugu yangu, najua nilimuita, kumbe kulikuwa na mtu wa karibu wa kuhakikisha kila mtu anakuwa na bodyguard wake. Yesu asifiwe. Wimbo Ulio Bora 8 mstari wa 6. Aliyeuona nisomee mara moja. Uwe karibu na mic. Kama hakuna basi acha ni usome. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto wa miali, na miali yake ni miali ya Yah. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yake yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Sikia jambo hili. Tunapovaa pete hii ni bado tu, lakini kinachoashiriwa kwenye pete ndicho cha muhimu. Pete wanavaa hata ya urembo, ukitaka unaenda. Sisi tunaye sonara wetu Albert pale akituelezea pete yoyote, gramu yoyote. Lakini unaweza ukavaa ya urembo, wengine wanavaa vidole vyote, unaweza ukavaa na vya miguuni ukipenda, na cheni ukavaa shingoni, haina shida. Lakini tunapokuja hapa sio urembo. Haleluya. Ukisoma neno hili ambalo ni la kanisa, Yesu na mpenzi wake. Hii ndio wimbo ulio bora, ni Yesu na kanisa lake. Anatufundisha upendo ulivyo. Anasema nitie kama pete yenye muhuri katika moyo. Maana yake neno moyo ni upendo. Hii pete haiji kama pete tu, ndani yake imebeba upendo, kwamba nilichokipenda ninaonyesha ishara, na pete ni ishara. Sasa nirudie hapa, anasema mstari wa 8, 8:6, 8:6, anasema Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu anasema kama pete. Kwa hiyo kama Bwana Asheri alipenda, anakuja kwa Alfa, anamwambia nimekupenda, ujue nimekupenda. Hii pete ni ishara ya kupendana kwetu. Kwa nitie kama muhuri. Hebu soma hii wewe sasa kwa kumwambia ndugu yako uliyempenda. 8:6.
Neno la Mungu katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama heri, kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu.
Asante. Endelea mstari uliofuata.
Mstari wa 7. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa.
Asante. Hii imetosha kumwambia umpendaye. Au mnasemaje wapendwa?
Amina.
Haleluya. Amekwambia umtie kama muhuri moyoni mwako na kama pete kwenye mkono. Kwa anapokuwekea, maana yake ana connect upendo ule. Hilo jambo la kwanza tutalifanya muda sio mwingi, lakini wakati tunapofanya hili, baada ya kufanya nitatoa maelekezo. Jambo la pili nitakalowapa ninyi kusonga mbele. Amen. Amen. Mwanzo wa jambo si kitu, mwisho wa jambo ni wa muhimu zaidi. Kuanza sio shida, ila kumaliza ndio kwa muhimu zaidi. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo mzuri. Amen. Wachungaji, naomba tusogee hapa, tutamke neno, tuombee hii pete. Ni chombo cha gharama. Viongozi waliopo, katibu wa kanisa, kama kuna mzee mwingine wa kanisa, njooni hapa. Ametenda maajabu nami siwezi kushikani pete, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda Yesu, nami ombea hii safari. Na ninyi elekeza mikono hapa. Nataka tuombe kwa ajili ya hii safari wanapovaa masakara mandori ya babo Baba mbingu na nchi, Watoto wako wamekuja kuanza safari hii madhabahuni, wamekushirikisha wewe katika mwanzo wa njia. Bwana, kama ambavyo wameanza na wewe, tunaomba kwa ajili ya pete hii iliyoletwa kama ishara ya kwamba Bwana, izae upendo wa kweli, izae baraka, ifanikishe safari hii. Yesu umetangulizwa katika jina la Yesu. Kifungo cha upendo kikae ndani ya pete hii, upendo unaowavuta kupendana na kufikia hitimisho lenye utukufu wako, lenye kurudishia utukufu. Baba wa mbinguni, tunaileta pete hii mikononi mwako ambayo imesawa kama ishara sawasawa na neno lako. Tunaibariki pete hii na tunaiweka wakfu, Bwana. Haiwakilishi tu vitu vya mwilini, ila inawakilisha rohoni, inawakilisha upendo wako Yesu na kanisa, ulivyolipenda kanisa ukajitoa. Tunaona ndugu Asheri ametoka mbali alikotoka, Dar es Salaam alikotoka, amekuja amejitoa. Baba, naomba upendo huu uwe ni upendo wa agape na wa kudumu katika jina la Yesu. Safari hii itangaze mwisho mzuri katika jina la Yesu, na kwa jina la Yesu Kristo natangaza kuweka wakfu pete hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Sasa ndugu yangu, naona wapiga picha wamekaa standby. Sasa wakati unapofunga hii, utatuonyesha kama atavua kiatu mvike, au kama ni kwenye sikio mvike. Wewe unajua popote utakapoona ukifunga patakuwa sahihi, upafunge hapo. Sasa utamgeukia lakini kwa ajili ya wale wanaochukua matukio pia mnaangalia upande kidogo, alafu tuambie sasa unafanyaje, ni muda wako. Sioni hata vigelegele, lakini hamna shida. Hakufika. Maadui ni wengi, lakini nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, hii lazima ifikie ndoa takatifu. Na itakuwa ndoa yenye baraka. Yaani kama kuna mchawi kuna nini, maadamu wamekuja madhabahuni lazima wawe salama. Lazima idhihirike waliomtanguliza Mungu wako salama. Wachungaji njooni tumzunguke. Na mimi tumekeza mikono hapa. Tamka neno lolote kwa namna yote, omba Mungu kwamba tunataka tuone utukufu wako katika safari hii. Baba, wewe ndiwe Mungu uliye hai. Wachungaji wengine siwaona. Ashakarabo ya sakarabo. Baba wa mbingu na nchi, naleta watoto wako mikononi mwako. Mungu, wamechukua hatua hii, wamekuja kwenye ibada hii ya pete, pete ambayo ilitangaza Bwana ya kwamba wamemaanisha, lakini wakati wanapopanga kusudi jema, wakati wanapokuwa na mawazo mema, adui anawaza mabaya, lakini Mungu ulisema unaweza mambo mema. Katika jina la Yesu ninatamka neema na upako katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho za wachawi, nasimama kinyume na kila kikwazo, kila roho zinazosema, wale waliosema hawatafika, hawataenda mbali, nasema nimeondoa roho za mipaka kwenu. Ndoa itafikia, send-off itafikia, na mtaingia kwenye ndoa, na mtakuwa na watoto, na mtazaa watoto wazuri, na maisha yenu yatakuwa bora, na mtamtumikia Mungu, na utukufu wa Mungu utadumu kwenye maisha yenu. Natamka kutoka madhabahuni, kama ambavyo mmeheshimisha wazazi, mmeheshimisha kanisa, neema iwe juu yenu, neema iwe juu yenu. Mahitaji yote yanayohitajika kwa ajili ya safari hii, Mungu akainue watu kwa ajili ya send-off, akainue watu kwa ajili ya ibada ya ndoa, akainue watu kwa ajili ya mipango yote. Bwana alienda harusi ya Kana akafanya kila kinachohitajika kwa ajili ya utukufu wako Bwana, na wakabidhi kwako. Fanyika ukuta wa moto sana Zekaria 2:5, nguvu zako zikawalinde, neema yako ikawatunze, damu ya Yesu ikawafunika, na adui hata waona. Nimewaficha ndani ya ngome ya jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilia Yesu. Simama. Naomba niseme jambo moja muhimu. Kwenye Mhubiri anasema kamba ya nyuzi moja hukatika kirahisi. Kwanza anasema heri kuwa wawili kuliko mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kamba ya nyuzi mbili haikatiki kirahisi. Akasema pia kamba ya nyuzi tatu. Nilikuwa nitafakari kwa nini akisema nyuzi tatu wakati anasema heri kuwa wawili, nikagundua kamba ya kwanza ni Asheri, kamba ya pili ni Alfa, kamba ya tatu ni Mungu. Kwa hiyo kama kwenye mahusiano haya mkamuunganisha Mungu, mkashirikiana na Mungu, hakuna mchawi atakaye wakata, hakuna mganga atakaye wakata, hakuna adui atakayewaweza kwenye maisha yenu. Kwa mmeanza safari hii, ndio kabisa muendelee kuomba, na mimi nitaendelea kuwaombea. Usibweteke kwamba tumetangaza imeisha. Kupata ni ombi la kwanza, lakini kutunza ulichokipata ni ombi la pili. Si wengi wanajua kulinda muujiza. Wako watu wanaomba wanapata, lakini kulinda walichokipata ndo kazi. Kwa hiyo kuna maombi ya kulinda muujiza. Mungu awe wa kwanza. Muombeni Mungu kwa kufunga funga, kwa kuomba, kukesha kesha, kila kitu. Na hata mtakapoanza safari, Mungu awe namba moja, alafu mengine yatafuata. Kwa mtaona neema ya Mungu na hakuna adui anaingia mahali Mungu yupo. Yesu asema wawili wenu wakipatana nipo kati yao. Kwa hiyo Yesu atakuwa watatu siku zote kwa maisha yenu. Hamtatembea wawili, mtatembea watatu. Maana yake katikati yenu pia Yesu atakuwepo. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Waliobarikiwa sema amen. Sasa yule mwenye wimbo aanze kuandaa wimbo, aje aimbe. Mgeni wa Asheri nampa nyimbo mbili. Elia na Edwin wataimba wimbo mmoja mmoja. Haleluya. Mgeni akija wenyeji tufanyaje? Kama uko tayari naomba. Na sasa kwa sababu kama kuna wanaopiga picha, piga picha mara moja, wakienda kukaa kule taendelea na mengine. Karibu wakati wimbo.